The first qualification ya leadership ni family. Si ndio? The first qualification ni ati now an overseer must be above reproach. Sema yani lazima akuwe above. Above. Yani standard yako iko juu. Wewe huwezi pimwa na kipimo ya watu wale wengine. Dino kuna watu wanaweza fanya kitu na tuseme ah, hiyo ina shida. Kwani ulikuwa na expect wafanye nini? Lakini kuna kitu leader anaweza patikana amefanya. Eh? Sasa tukikuta mtoto yule wa class 7 pale amenyang'anya mwingine ndizi na akampaka makoroo. Eh? Na uletewe hiyo kesi. Ukishughulikia sana mpaka utakuwa na kashida fulani hata wewe. Ile seriously mpaka imesimamisha kila kitu. Lakini tukikuta Karo amepaka Regina makoroo na amemnyang'anya ndizi, tutafanya namna gani? Tutasema ai. Tutasema hapana, sio yeye. Hau tuone mpaka kamera kwa CCTV ni yeye. Kwa sababu a leader anafaa kuwa above some things. Kuna vitu zingine huwezi kuwa nazo because yes, you are a leader. The day you are appointed leader, everything is supposed to change. Kila kitu yako lazima ichange. Change your friends, change where you go for lunch, change how you walk, change how you talk. You have to be above reproach. Must be above. Do you know the higher you go, the cooler it becomes. The higher you go in leadership, hauna rights nyingi. Kama unataka rights nyingi, waachana na leadership. Rudi huko chini. Si ndio? If you want to have rights in this life, eh? You'll never be a leader if you lower your standard. A leader must be above reproach. Yani leader, hata kuna mahali watu wanaingia na yeye hakatai kuingia. Kwa sababu hataki kuonyeshana picha ingine. Yani anajiangalia. Si ndio? Ha, then ikoje? A husband of one wife. Eh? It always come back to family. A husband, sio not a male of one girl. In leadership, you have to make sure it's husband and wife. If you are a lady in leadership, please be a wife. If you're married, usikuwe tu a lady. Unajua, there are so many ladies who are running families. Wife is a job description. Husband is a job. There are so many things that male do that husband don't do. There are so many things that women do that wives don't do. Si ndio? Lazima uhakikishe kwamba you are husband and like one husband, one wife. Do you know why kind of life has been able to permit things like separation and divorce? Is because hakuna husbands na hakuna wife. Una realize ile kesi umeletewa hapa hakuna husband na hapa hakuna wife. Hapa kuna male kuna mjamaa anaishi na mdada. Unajua wakati mwingine kama hujui maneno, unaweza kusema ati mbona watu wana divorce, mbona watu wanaachana. Let me tell you, some people who are living, who are married, they have never been husbands and they have never been wives. God will never separate a husband and a wife. But a male who has never become a husband and a girl who has never become a wife, what have we been talking about? You know, one of our friends presented his case to a very good council of bishops. And it was a family case. Akaongea, wakaongea. Wakaongea about family. The first bishop to speak, a very well renowned person, eh? Alisema hivi, "Let me tell you, my brother, for the last 13 years, you have never been married." Alimwambia hivyo. Alisema wazi. Unajua, it's also good to deal with, look at things honestly. Just sisi tunataka kuficha maneno. Eh? Akaambiwa, for the last 13 years, I'm sorry to tell you, wewe hujui wife ni nini. Kwa sababu hii kitu haina husband na hii ni see the boy and the girl. Eh? A confused boy and a confused girl. So, and actually it ended in divorce. Eh? Because for you to be a leader, make sure you are a husband.
A husband sio longi. Sio longi. Husband sio longi. Husband sio ndefu na base. Husband sio kukua na. Sasa karibu niseme kitu mbaya. Lakini si mbaya kwa Mungu. Lakini husband sio hivyo, wife sio hivyo. Why these are job descriptions. Now, you know the challenge we have today, and I know you're doing that as a leader, because I'm saying that because you're also a leader, maybe you are women, a leader maybe you are men. So you are supposed to be raising people to be husbands and wives. Sindio? But you cannot raise people to become what you are not. Sindio? Hauwezi peleka watu Nairobi na hujaifika huko. Mtapotelea nyinyi wote hapa Limuru kwa barafu. Mtapotelea hapo. So like, you have to become a wife for you to train wives. You have to become a husband for you to train husbands. Sindio? Ukitrainiwa na mtu mwenye, that's your source of, you have to be very careful as a leader. Who is your trainer? Who is teaching you? Kwa sababu mtu mwenye amekuteach utafanana na yeye, si ndio? Mwenye unafuata mnafanana na yeye. But I was just saying that husband and wife is very respected, must be temperate. Si ndio? Ako na kiasi. Hao watu wanakuwa extreme. Siko hapo? Eh? Temperate has comes from temperature. Eh? Watu wa temperature, they have nothing to do with leadership. They will mess everything. That's why God allows you as a leader to have the spirit of self-control. Si ndio? Ya ku cool down temperatures. Si ndio? Sinakumbuka ule kijana na kwa supermarket anaangusha kila kitu. Halafu babake anasema, "Martin, cool down. Martin, cool down. Cool down, Martin." Kijana anaangusha vitu, Martin. Anarudisha kijana yake akamwambia, "Wachana, Martin, cool down." So akasumbua kabisa supermarket. So akienda pale kwa waiter, anaitwa yule cashier. So the cashier akasalimia huyu kijana, mtoto. Akamwambia, "Hi Martin." Mtoto hasalimiki. Kitu kuona. Sasa, see, you said he's Martin. I said, "No, he's not Martin. I am Martin. I was cooling myself down because I'm the father. I don't want to murder somebody. So I'm saying, Alex, cool down." I do that a lot of times. Eh? I said, "Alex, cool down. Alex, cool down." Mpaka unasema, unadhani huyu ndiye anaitwa Alex. So si Alex, huyu ni mimi na cool down. Ni mimi na cool down, si ndio? So must be temperate, self-controlled, not God controlled. Si mwenye anasoma kitabu anasema, "Oh, we must forgive. God says that." Self. Self. You have become your faith. Now you self-control. Si ndio? Respectable. Respect does not just come. It is earned. We cannot respect you until you earn that respect. Tena hii nyumba mweniheshimu. Haikujagi hivyo. Okay, honor you can be given because of your position, but respect is earned because of your character, because of how you respond to things. Hospitable. Si ndio? Huyu mtu ni host. Ni kama hospitable yani. Akona hiyo hospitality. Kama mkifika kwake mnasikia, yes, this is safe. This is okay. Eh? Ni kama hospitali. Wagonjwa. By the way, do you know one of the things that you need to know? That in leadership, definitely you are a guide. You guide people and all that. But there's a very big area of your life where you are supposed to be a doctor. Si doctor tu yule. Nasema, what I mean is, God will always bring you sick people. Si wa malaria, sick in relationships, sick in character, sick, sick, sick. Lakini tunafanyagaje sisi na wao? Hatuwataki, watu tunafukuza. Kutoka leo, Nehemia, you are no longer our member in this fellowship. Hapo umesharuhusu. Nehemia alifanya nini? Nehemia alikutwa hapana. God will always bring you sick people. Actually, if you have only healed people in your group, something is wrong with that group. If we go to PGH, na kila mtu amekuja hapo leo asubuhi ni daktari. Kila mtu ameingia hapo ni daktari. Leo madaktari wamepanga laini kwa daktari. Daktari, if you open your clinic tomorrow, alafu mtu wa kwanza kuingia ni Fred.
Mwambie Fred, unaendeleaje? Ah, mimi niko sawa. Blood pressure iko aje? Ah, iko fiti. Alafu damu iko aje? Ah, kila kitu iko fiti, kifiti. Kilo zinapelekana na BMI iko sawa, kila kitu iko sawa. Haya, useme sawa, unataka aje? Nataka unisaidie. Daktari atakwambia sawa tu. Go, endelea na hiyo lifestyle. Alafu the next one ni jogoo ameingia. Akwambia, mimi hata niko sawa kuliko Fred. Watu 10 wameingia. What you say, something is wrong with it. Something is so wrong. Mbona ni watu wazima wanakuja kwangu? Kwa sababu haukusomea udaktari utengeneze watu wazima. Si ndio? Halafu unasikia wagonjwa wako wapi? Wanaangalia hospitali yako, wanapotea. Wagonjwa wanaangalia hospitali yako, wanaenda kwingine. Unasema hapana. So you have to accommodate sick people. You have to accommodate people with challenges. As a leader, I don't say you tolerate. There's two different things. Accommodate, not tolerate. You have to accommodate. Kuaccommodate ni kumaanisha you give them an environment where they can change. Unawasaidia. Kutolerate ni pale ambapo unataka tu waendelee wakifanya kinye wanafanya, si ndio? Able to teach. Able to teach. Mbona hiyo ingine? Sasa kukaa kwa hiyo able to teach, lakini not given to drunkenness. Si ndio? This is leadership now. Not violent. Not violent. Actually, Paul aliambia Timothy, hawa watu wenye hana hizo una disqualify from leadership. Haufukuzi church, lakini they're not supposed to be in leadership because they'll mess everything. A violent leader. John Hagee alisema siku moja ameamka asubuhi, ameenda amefungulia gari, amestart ile ignition. Halafu gari na anaenda kupreach. Time iko karibu kuisha. Oje, sijui ushajaribu kitu kama hiyo asubuhi na gari haiwaki. Hey! Ushaisikia kama unaweza irusha na huko nje? Sasa ifinya tena. Haifanyi. Eti alitwist hiyo funguo. Akaifunja hivyo. Ako peke yake. Hana shetani kwa gari, ni yeye tu. Ako na Bible hapo, the next available thing ni Bible na notes za church, anaenda church na ametoka church, na ametoka preparation. Alipoona sasa amefuja funguo, akaipeleka notch higher. Akapiga ngumi hiyo windscreen. Akakatwa hapo mkono. Alipofanya hivyo, God akamwambia, son, I told you you have a temper problem. Akasema, Father, I hear. That is when he changed. You don't need to go through all that. You have to be not violent. Be gentle. Actually, Paul is acknowledging that in the congregation, there are violent people. But don't bring them to leadership until they are gentle. Work with them. Kwa hivyo kama ni violent, work with yourself until you are gentle. Si ndio? Sasa alikuwa anashangaza ati akipreach. No, no, no. Hata hakuchange hapo. So akafunga bandage. Sababu ameumia mkono. Si ndio? Alafu akarash, akatafuta jingine ya kwenda church. So wakati anafanya hivi mkono iko na bandage, unajua shika hajui ilitoka wapi bandage. Sasa ndio God alimwambia, I think you have a temper problem. Akasema, sir, I hear you. And he was able to change. So before you go through an experience, be gentle, not quarrelsome. These people who love arguments, they are not supposed to be in leadership until you train them to stop arguments. Unajua ile mabishano, unajua kuna kuongea na kuna hii quarrelsome imebeba mabi arguments. Ile Paulo pia aliita, sijui kwa nini atumia hiyo jina, old wives something something. Tia, si kama kwa maybe kwa kacha yao ndio alikuwa anaongea sana. Gossip, everything is there. Those people are not supposed to be in leadership. Anybody who calls you to talk about Patricia, they are not supposed to be good leaders. Si ndio? Not a lover of money. Not a lover of money. Unajua kuna watu money focused. Sasa akiangalia hivi nasema wakinipatia mia mia mia.
Si ile kiatu tuliona pale tunaweza nini? Hebu wewe Patricia hesabu mia mia mia, 1 2 3 4. Wakati mwingine naambia watu, hebu calculate kwa watu wangapi kwa fellowship, kumbe ni money. Ona kama at minimum mia mia mbili, thou thou, not a lot of money, si ndio? But I'm just saying that family comes first, si ndio?